Personnel, kwaya na marafiki wote ambao wamejumuika siku ya leo. Ningependa kusema mawili matatu kuhusu babangu na safari hii yote. Nikampigia mama simu, nikamwambia kuwauliza kama walikuwa wanaendelea vipi. Mama akaniambia mwezi wa 10 tarehe 14 nikatoka shuleni, ilikuwa at least anajisikia vizuri. Tuliporudi nyumbani tukaketi wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, kusimama na sisi kama familia ya mwenda zake. Tuna wanafunzi, tuna ndugu zangu ambao ni wanafunzi bado, kama mimi mwenyewe bado ni mwanafunzi.
Watu wetu ambao wanaishi kwa River Lusumu, kando ya River Lusumu, Isiukhu, Yala. Hii ni wakati ambapo tunawasihi waweze kusonga mahali ambapo kumeinuka, kwa sababu vifo vya mafuriko vimeanza kuwa vingi sana. So mimi nataka kuomba watu wetu wakati huu ambao tuko na mafuriko wachukue nafasi, waulanga prevention is better than cure, ili wasonge mahali ambapo pameinuka, ili kuepuka na vifo ama majanga ambayo inatokana na mafuriko. Na pia najua tuko na shughuli haswa kule Ikolomani, kule Shinyalu, wale ambao wanachimba migodi. Nachukua fursa hii kuwasihi wale ambao wanachimba migodi waweze kusitisha shughuli hizo kwa wakati huu wa mvua nyingi, kwa sababu mkiendelea kuchimba migodi, mkiendelea kuchimba mchanga na tuko na mvua nyingi, tuko na riski kubwa sana ya wao kuwa na majanga makubwa. So mimi nataka kuambia watu wetu tusitishe shughuli ya kuchimba migodi na dhahabu kule Ikolomani, kule Lurambi na pia Shinyalu hadi mvua itakapopungua.